Kwa hiyo umeniita nije chumbani kwako nije kuwa maonyesho, ukae hivyo nikaushie, si ndio?
Sasa shemeji, kusoma ujue hata picha uone eh? Au uone nilivyo? Jiongeze shemeji yangu. Kila siku nakwambia we sio mtoto mdogo wala hakuna mtoto mdogo hapa. Vitu vingine sio mpaka tuelekezane bwana kila siku.
Kwa hiyo nataka mimi nijiongeze mimi redio ya mbao, si ndio?
Hivi we shemeji, unawezaje kulala nyumba yote hii na mtoto mzuri kama mimi afu kulala peke yako eh? Wakati mimi nipo. Alafu isitoshe kaka yako hayupo na unajua kabisa kasafiri. Sio kurudi leo wala kesho. Kila siku mpaka tukimbizane bwana kama kuku na mtetee.
Kwa hiyo umewaza nini? Yaani umefikiria nini hadi kuniita? Yaani umefikiria ujinga gani? Wasikilize. Ujinga wako huo endelea kuufanya. Ila ipo siku utakuja kuufanya nitakupiga vichwa hivi. Unaelewa? Yaani nitakukamata hivi nikuinue. Nikukate hivi kichwa, nitoe jino na kung'oa hivi na yavuta bila ganzi, alafu uone sasa. Na ukiendelea kunisumbua, nitakurekodi, nitamtumia video mmeo.
Shemeji, tumefikia huko. Mimi bwana nilikuwa nakutania tu. Alafu isitoshe, mbona mambo yale mimi nishaacha muda? Hivi vitu hivyo mimi nishasahau kabisa. Mimi nilikuwa nakutania tu. Kuna muda nilikuwa nimekaa hapa chini kapita bonge la mende. Basi nikaruka katika zile purukushani za kumkimbia mende. Nikajikuta nimedondosha hereni yangu huko mwisho wa kitanda. Kwa hiyo nilikuwa naomba upande huko unisaidie kutoa.
Kwa hiyo mimi nipande kitandani nikakutolee leni kule, si ndio? Kwa kuniona mimi chizi sina akili timamu. Wasikiliza, kama ndo michezo yako hiyo, nipande hapo unibambie ushafeli. Lione ila chizi kweli. Ukirudia ujinga wako utaniona mimi mbaya.
Shemeji,
Wewe niachie, nitakupiga.
nisipomloga mwaka huu nitambaka. Hawezi kunisumbua akili yangu mimi kila siku. Shemeji, shemeji. Yaani shoga yangu kama nilivyokuambia. Yaani huyu shemeji yangu ni mgumu mgumu vipi? Yaani kila njia ninayoifanya dada yule mwanaume anielewi.
Yaani shoga yangu sijui unafeli wapi. Mimi nilishakwambia, yaani ule dawa yake ni kumtesa. Asubuhi unamnyima chakula, mchana unamnyima chakula, usiku unamnyima chakula. Pia ikiwezekana unampikisha hata kumfulisha.
Mbele ya kaka yake shoga yangu sinajitafutia mengine. Alafu kingine mtu mwenyewe yule unamuona afya yake vile ilivyo shoga yangu. Ni mnyime chakula tena nianze kumtesa sasa atakongoroka zaidi ya pale.
Bwana, tatizo lako wewe unaogopa. Sasa unaogopa nini? Mtoto mdogo yule anakushinda. Yaani ingekuwa enzi zangu mimi yule, tayari nishamtia mkononi.
Alafu kingine si nianze kumnyima pia kulala chumbani au analala chini tena sebleni.
Najua huwezi kufeli. Sipo vizuri na njaa kweli.
Mune huyu. Yaani utoke kwako kuku mpaka hapa, ujala ushinde kupika kwako, uje useme mimi niingie jikoni nikupikie. Dada huna haya wala hujui vibaya. Hapa story tu, hapa story tu, kula kwenu dada.
Shoga yangu nisikwambie.
Unasoma unaandika. Wewe. Sasa kwani huoni kama kuna mtu hapa au unaona kama kivuli ndo kimesimama hapa? Eh? Yaani wewe mtoto wa kiume lakini umelegea lege lege. Toka asubuhi lizulia unalifua, eh? Umesubiri mpaka mvua imechanganya kama hivi ndio unajitia unaanza kusafisha ile zulia, maana yake nini sasa?
Sasa mimi si nimekuja kulisafisha safisha kutoa uchafu ili niingize ndani.
Wewe muda wote ulikuwa hujaona, eh? Kuanzia asubuhi mpaka mvua imenyesha. Eh? Alafu shemeji, mbona vitu vingine sio hata vya kugombana au vya kupigizana kelele kama watoto wadogo wakati si watu wazima. Mbona vitu vingine vya kuelewana tu. Shem, mimi ungenikubalia ombi langu, mbona ungeishi kama mfalme humu ndani? Vipi shem?
Wasikiliza, hem toka, toka.
Eh?
Toka basi.
Shem bwana.
Takupiga, hebu niachie.
Kwani shemeji yangu mimi nina kasoro gani? Eh? Hem niangalie. Mimi nina kasoro gani? Embo angalia, mvua kama hii shemeji yangu. Mbona ndo tunge
Hem toka, nitakupiga, umesikia? Nitakuja kumwambia mtu wako au nitakuja kukufumua vibaya. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mazoea na wewe mimi sitaki. Pita kushoto nipite kulia, tutakutana katikati.
Shem, simba mkali ila anazaa. Eh? Na hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sasa wewe kinachokupa ugumu wa kushindwa kunielewa kitu gani eti shemeji yangu?
Hem toka, nitakupiga toka.
Jamani.
Wasikiliza nikwambie kitu. Naogopa mimi utanipa gono mbwa wewe.
Mimi nina gono. Ila shemeji yangu mimi sijawahi kupata shemeji kama huyu. Shemeji na hali ya hewa hii anashindwa kujiongeza.
Mke wangu, Naona umenitoa ndani, umenileta nje, tumekuja nje, umekaa, uongee chochote, nashindwa kukuelewa.
Sasa mimi nitaongea kitu gani wakati mtu mwenyewe muda wote uko bize na kazi? Yaani hujali hata kidogo kuhusu familia yako. Mimi nitaongea kitu gani tena?
Sikiliza, mimi ninavyotambua masuala ya kifamilia au tunamalizia chumbani. Sasa unanileta nje tuzungumzie nje. Hii ina maana gani? Aya, niambie, una changamoto gani?
Mume wangu wewe hujui tu mimi magumu ninayopitia hapa ukiwa umesafiri. Yaani mimi napitia changamoto nyingi humu ndani, navumilia tu ndo ndugu wa mume wangu, nitafanya nini? Yaani mdogo wako sasa hivi amekuwa mjeuri yule. Yaani kila ninachomwambia mimi sasa hivi ananidharau. Yaani hata kumtuma dukani tu sasa hivi imekuwa shida, haendi. Kibaya zaidi mume wangu, mdogo wako mimi ananitongoza. Na anafanya hayo yote hayo kwa sababu mimi nimemkataa. Na hivi ambavyo nimemkataa ndo basi ananiletea ujeuri, ananifanyia visa, kila ninachomwambia huku ndani hafanyi. Mbaya zaidi juzi niko bafuni mume wangu akajifanya kama hajui kuna mtu bafuni, kaja akafungua bafuni kaingia. Haya, kanikuta mimi ndo kwanza ndo nilikuwa naanza kuvua nguo. Je, angenikuta sina nguo ingekuwaje?
Mke wangu, unayemzungumzia mdogo wangu mimi Midabangulo au mdogo wangu gani? Maana nashindwa kukuelewa.
Kuna mdogo wako mwingine zaidi ya huyo?
Sasa Midabangulo akili hizi za kumtongoza shemeji yake amezipatia wapi na ameanza lini? Au ameanza kuvuta bangi siku hizi? Hebu mke wangu naomba uniambie, hujawahi kumkuta siku moja amekaa sehemu na labda anavuta bangi? Kwa sababu mimi ninavyomjua mimi mdogo wangu, yani hebu niweke wazi kwanza. Hujawahi kumwona mdogo wangu anavuta bangi?
Mi sijui kama anavuta bangi, sijui kama kwanza ana magrupu yake ya ovyo ovyo huko nje. Kwa hiyo siwezi kujua kama anavuta au havuti. Na hayo magrupu yake hayo ndo anamfanyia je aniletee mimi ujeuri. Na kwa sababu nimemkataa ndo maana ananiletea ujeuri sasa hivi, yani hata dukani nikimtuma, anaambia shemeji usinisumbue nenda mwenyewe. Yaani kila ninachomwambia kifanye ananiletea ujeuri. Juzi nimerudi nimetoka kazini kichwa kinaniuma nimechoka, nikamwambia shemeji naomba saidie tu kusuza hivyo vyombo viwili hapo. Ah, shemeji wewe nikome bwana, wewe si unanikazia. Ananijibu jeuri kabisa kwa sababu tu nimemkataa. Sasa mimi nitakuwa kwamba nimeolewa na watu wawili humu ndani au nimeolewa na wewe? Maana sasa ni kama yani sina uhuru ndani ya nyumba yangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa mke wangu. Nimekuelewa, lakini mimi nitalifanyia uchunguzi hili. Sawa, kwa hiyo usio na wasiwasi.
Subiri kwanza mume wangu. Yaani ulifanyia uchunguzi kwamba huniamini mimi ninachokisema?
Sio sikuamini. Sasa siwezi tu nikachukua maamuzi haraka haraka bila kufanya uchunguzi. Lazima nifanye uchunguzi nijue kweli.
Kwa hiyo mimi mkeo nakudanganya ndo maana nataka ufanye uchunguzi.
Hapana, haimaanishi hivyo.
Anyways, ni mdogo wako. Fanya huo uchunguzi unaotaka.
Mke wangu. Mke wangu.